Susisu sana no muyole. Wewe madam kuja hapa. Hii gate hata unapisha ndio ingie. Songa hapa, andika majina yako hapa.
Nini nakusumbua?
Andika jina yako hapa. Mimi hakuna kitu kinanisumbua.
Niandike jina time nilikuwa natoka ulikuwa wapi ungeniambia niandike jina?
Hiyo ya kutoka isikusumbue, inakuhusu na nini? Andika jina yako hapa.
Inanihusu kwa sababu si ni kazi yako?
Si ni kazi yangu sijakataa.
Na time nilikuwa natoka ulikuwa wapi?
Hiyo time ya kutoka inakuhusu na nini?
Si ungeraukia ndo nikitoka inanihusu juu ungeraukia ndo nikitoka hivi naandika jina.
Hiyo haikuhusu. We ni boss yako kina Hamisi hapa.
Unanisinya wewe, hebu kwanza hata nikae hapa nijue.
Toa mwili hapa kwani una mkombero wako hapa juu.
Chill, usinisukume.
Madam tusisumbuane, saa hizi niko kazi wewe.
Wewe shida ni nini?
Tusisumbuane.
Hebu muulize.
Hata nyinyi kujeni hapa muandike majina yetu. Funga hiyo gate hata wewe.
Ah, shida yako nini? Unasomea bibi yangu asubuhi.
Ona vile ameniuliza.
Kuja hapa bana, kuja hapa.
Unajua huyu ni kunikatia, alikuwa ananikatia hapa sana.
Unakatia bibi yangu.
Kukatia yeye nini?
Wewe.
Hata nyinyi andika majina yenu
Acha.
Unataka kukatia hata huyu kweli?
hapa. Huyu.
Huyu anakukatia.
Ah, huyu anaweza katika.
Eh, ananitaka huyu.
Huyu hata sitatoa pesa.
Andika majina yenu hapa muende penye mnaenda.
Tuandike majina gani?
Ananiambia ati niandike namba badala ya jina.
Tusumbuane na nyinyi. Andika majina hapa.
Na wewe unataka namba ya bibi yangu wewe?
Kwani yeye hata namba ya kiatu anaweza vaa kiatu namba ngapi huyu?
Fanyeni hivi, wacheni maneno ya kugombana.
Hizi ni viatu.
Andika
Huyu jamaa
Huyu mtu,
majina yenu hapa.
nitakuja kugonga yeye mbaya sana.
sikia, huyu mtu tutadili na yeye. Sio anakaa kwetu na hata alipe rent afanye nini, tutadili na yeye. Wewe usijali.
Ndalina nyinyi kwani niko na mabosi huko
Andika jina.
Hata
bana.
Hebu some
tukiandika majina anajua kusoma.
Mimi hakuna kitu mnanitishia.
Anajua kusoma kweli.
na uoge asubuhi kuja kazi.
Haya, sivyo naoga kwako.
Wacha nikuandikie jina.
Wewe andika majina hapo na mtoke hapa.
Ndio.
Tutadili na yeye. Nyinyi msijali, mtulie tu.
Mimi nimkatie mtu kama wewe.
Shika.
Mimi nadina mashine.
Soma majina kama mnajua kusoma.
Nakwambia hii jina ya nani?
Toshi na wewe andika jina yako hapa.
Wewe nilikwambia ujue kusoma bwana. Twende twende.
Kwendeni huko.
Tutadili na wewe my friend.
Hapa hii mapenzi mtaachana tu.
Wewe, huyu ni bibi yangu.
Mtaachana, mtaachana tu.
Na nikisikia unamtaka utajua hujui.
Nyinyi mwachane basi.
Mtaachana. Utaona kama hiyo nyumba nitaishi miaka 2 ndio nitoke hapo.
Tutadili na wewe.
Sababu watu baonya gochande ebinto bitaiyoga igo sense buoka. Ah, lakini na mimi sasa kweli. Kwani nimeenda shughuli zangu lakini ni sawa tu. Sasa kwanza acha ninunue credit hapa ndio nikuje. Nicheze hapa bwana.
Sasa venye nimewaambia, unajua nilikuwa na tanki hapa.
Eh.
Au kuwa nilikuwa mfanya biashara. Sasa wakaniibia. Nikidhani ni akina Toshi waliniibia, si ndio?
Ni hayo.
Ndio hiyo. Sasa hii avocado nitakuwa na tunauza, tunaweka pesa kwa mfuko, mimi ndio nahesabu. Mimi ndio nahesabu.
Mimi ndo nilikuwa nihesabu.
Usiingilie mambo na pesa. Wewe Lucy, unaonaje biashara? How is it going is coming you too. You too.
Hakuna. Hakuna. Unaona hiyo story yote hiyo biashara yote hiyo jamaa wa gate? Ni huyu na Hamisi ndo wanajua. Hao watu wamekuwa kora ile hujaiona.
Huyo mtu mwenye ako
Wewe.
Hebu Lucy songa hapa.
kwa gate hana adabu sana, hana adabu.
Ni nini shida yenu wewe?
Huyo mtu anasomea bibi yangu, bibi yangu akiingia na lazima amwandikishe majina. Kwa nini?
Eh, hakuna vile atanisomea. Nikitoka hakuniandikisha jina. Nikirudi ndiye anaona niandikishe jina.
Hehe, Diana. Siku hizi uko na kimdomo.
Wewe nakuona sana, wachana na bibi yangu.
Naona Mkobero amekuletea energy.
Ndio umejua sasa.
Na uachane na bibi yangu.
He, okay, jibambe.
Ni wangu.
Nyinyi wawili niko na shida na nyinyi.
Na.
Nyinyi watatu, nyinyi.
Wewe umekuwa mkora.
Tulia.
Sawa, nimetulia.
Hamwezi kuja hapa mpate na pangana kazi, mwanze kunipigia perepere.
Ah.
Huyo kijana mwenye ako hapo anafanya kazi yake na ni mimi ndio nilimpea.
Namwambia akuwe na adabu.
Kazi yake ni kunisomea.
Uandike majina.
Kwani angeniambia niandike jina vizuri?
You write your names in which of the following.
Ananiambia nini huyu?
Wewe.
Wewe.
We.
We.
Acha tuende hivi.
Hebu endeni.
Unaona nini?
Eh?
Maneno yenu tutashughulikia.
Huyu
Tutapambana na nyinyi hapa mpaka mshike adabu nyinyi.
Ah, wewe enda. Wewe hata ni
lazima akuwe na
Mtajua
mwizi.
adabu.
Ah, we tokeni hapa.
Ah, endeni.
Kama atakuwa na adabu tutamvuruga.
Na ujifunze adabu.
Wewe.
Ah, we, msini wewe.
Wewe.
Na unanyonga ya ukweli.
Huyu hata na adabu ati.
Nitengeneze. So them, so which of the following, so that whereby in which. Najua kizungu ujue.
Eh.
Kabla washenzi wakuja hapa na leo Hamisi sijamuona. Hamisi wacha akuje, tutadeal nao. You don't worry. Usiworry.
Lakini Diana ataniona.
Akuone kabisa. Hebu tuende hivi. Hata hiyo biashara venye nimewaambia, tutafanya hiyo biashara. Niko very sure.
Yo, yo, yo. Ile kitu tosha na hiyo usanii sijui niingie kwa.
Ah, Hamisi.
Ah, sasa inakuaje?
Sasa poa. Mi niko poa.
Ah, uko fiti?
Na wewe?
Hata kwanza nimekutafuta ile sana, niko mbaya fiti mbaya sana.
Mbona hauko church?
Kanisa sasa si unajua ni baadaye hivyo ndio tunaenda hivyo.
Ah, na si utoe mask kwanza uniongeleshe.
Ai, unajua hii corona hii.
Saa zingine unajua lazima tu tujichunge. Sasa wacha nikwambie. Unajua nimekuwa nikifikiria hii kitu. Kwanza sijui Mungu. Yaani ni kama kuna malaika wenye amezukisha huku. Yaani wewe sioni kama unakaa binadamu. Nakaa tu ni malaika tu fulani mwenye ametumwa hapa hivi.
Kwa nini? Ah. Ai.
Ai. Hao watu wataniona. Sio ni Hamisi. Na huyo ni Soni. Watanitambua. Aki watanitambua. Lazima niambie Lucy, lazima niambie Lucy. Wacha niende nipate Lucy.
Yaani huyo urembo unakaa.
Ai Hamisi.
Kwanza si ni ukweli?
Si wewe ni wa Lucy ama ndio Lucy ndio wako?
Hapana, achana na Lucy. Lucy unajua sasa ule nilimchukua, unaona alikuwa ni orphan.
Oh.
Sasa unajua nilimchukua tunakaa tu na yeye tu hivyo, si nini.
Na tukiwa kwa church tulisema ni bibi yako.
Si bibi yangu. Yaani unajua ile unaona? Yaani sitaki ya feel ile tu like ako peke yake unaona?
Oh yeah.
Najaribu ile kujitetea. Mimi nakuanga hivyo.
Na si wewe ni mpoa basi.
Ah, kumbe at least umejua. Sasa ndio nilikuwa nakwambia nimekuwa nikikutafuta sana.
Mm.
Unajua siku ile ulikuja, wewe ulituharakisha hadi sikupata time hadi niongee na yeye. Sasa nikafikiria nitakupata aje leo. Sasa unajua imekuwa at least mi by the way mi nimekuona tu like yaani nikikuona tu hivi yani nasikia ni kama roho yangu inasimama tu yani.
Baada ya kuibia Tosh pesa.
Pesa gani?
Sawa.
Atoshi, achana na yeye. Huyu ni mtu mkora. Sasa unasema mambo na Toshi. Huyu mtu mkora huyu. Huyu si mtu mwenye anadanganya danganya eti yeye huyu msanii nini na nini na nini.
Yeye si msanii?
Msanii ya wapi? Hii vitu anadanganya hapa sijui 50 cent 50 cent. 50 cent si ni huyu mtu wa Turkana hapa mwenye anajuana na yeye huyu mtu. Umesikia 50 cent anatoka Turkana? Huyu mtu ni mkora, achana na yeye. Huyu anakudanganya, hakuna mahali atakupeleka. Huyu ni mtu muongo. Mimi ndio naweza kupeleka mahali. Kwanza nilikuwa nataka nikupeleke. Kuna unaisikia nini Lake Bosongo?
Mm-mm.
Sasa hapo ndio niko nataka nikupeleke. Unaogelea huko mara 8 kwa siku. Maji ya chumvi huko.
Mm.
Si ndio hivyo? Alafu umei kula nini Kisumu Boys?
Mm-mm.
Ah, kumbe sasa bado. Sasa hapo sasa ndio nataka nikupeleke.
Ona. Si yule ni Hamisi.
Ai.
Huyo ni Hamisi na huyo ni Soni.
Akai Hamisi.
Huyo ni Hamisi anakatia Soni.
Hamisi hajaivaa kinyasa.
Huyo ni Hamisi. Twende.
Ai, sawa.
Twende, kuja twende.
Mm.
Unajua ukienda unaona hii side ya Tanzania huko.
Yeah.
Ni kama akina hawa akina Vasco da Gama walisahau kuandika hiyo nini kwa vitabu. Hiyo nini iko huko. Sasa ndio nilikuwa nafikiria kama anaweza kupeleka huko hivyo. Achana na bwana Tosh, Tosh anakudanganya. Ni vitu yenye hakuna.
Mm.
Sasa fanya hivi. Nilikuwa nataka nikimbie hivi kwa bank, nione pesa fulani hivyo, alafu si tutapatana hivyo.
Haraka hivyo.
Ndio niko, wacha nikimbie hivi alafu si tutapatana.
Ah, ni sawa basi.
Sawa sawa, poa.
Haya, baadaye.
Si wamekuwa hapa hapa saa hii tu.
Tosh. Really?
Kwani wamekuwa maghost?
Hii ndio kazi umenifanyisha Tosh.
Wamekuwa hapa. Wamekuwa hapa saa hii.
Tosh, what is wrong with you? What the hell is wrong with you? Tosh. Na nilikwambia si Hamisi.
Huyo ni Hamisi. Ilikuwa Hamisi na Soni wamekuwa hapa saa hii.
Mi najua Hamisi alikuwa ameenda church.
Ai, church gani?
Alafu sasa umemwona aje hapa?
Ai, church gani?
Tosh, hivi ndo unakuwa mjinga. Yesterday the same thing you did to Mabusu. Tena mimi. Acha ujinga bana.
Lakini wamekuwa hapa. Wacha hata mimi niende zangu. Lakini ujue wamekuwa hapa. Uende umuulize.